Tunasonga mbele katika sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Usiku wa Fungate Ulivyonitoa Machozi. Karibu. Tafadhali nikuombe ubonyeze alama subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuweza kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii. Mimi na wewe ni mwili mmoja na kesho tu tunaenda kumalizia shughuli yetu, na baada ya hapo kila kitu tutashare. La kwako litakuwa langu na langu litakuwa lako, aliniambia. Maneno yake yalipita sikio moja na kutokea sikio lingine. Nilimsikia lakini sikumuelewa kabisa jamani. Akili yangu ilikuwa mbali nikiwaza taarifa niliyopewa na Gabi. Hivi ni kweli Gabi amesafiri au ananifanyia mchezo? Nilijiuliza. Inawezekanaje asafiri wakati mdogo wake kesho anaoa? Na yeye kama kaka ni muhimu kuwepo. Kwa nini anasema amesafiri sasa? Ni sio bure. Mganga atakuwa ananichezea mchezo. Itakuwa alikuwa anajua Gabi hayupo. Na kama sio hivyo, huenda alikula njama na ndugu wa Samu anipe sharti ambalo anajua haliwezekani. Niliwaza. Akili yangu ilianza kuhisi vibaya jamani. Inanipasa usiku huu nirudi kwa mganga. Inabidi akanibadilishie dawa. Nikiwa nawaza hayo, Samu alinitikisa bega na kuniita. Sikumsikia kutokana na mawazo niliyokuwa nayo jamani. Hivi Judu na nini? Kwa nini nakuita uitiki? Hii ni tabia gani sasa? Aliniuliza jamani. Nisamee mume wangu, kiukweli akili yangu haiko sawa hata kidogo. Leo kutwa nzima nilikuwa busy unajua. Nahitaji kupumzika ili niweze kutulia, nilimwambia. Nilipanda kitandani na kujilaza. Sam naye alipanda, alichomeka neti na kujilaza pembeni yangu. Akipitiwa na usingizi nitaondoka, nilijizemea moyoni. Nilifumba macho na kujifanya nimelala jamani. Akili yangu ilikuwa ikimtega Sam. Nilitaka alale ili niweze kuondoka kwenda kwa yule mganga. Masaa mawili mbele Sam alipitiwa na usingizi. Nilimsikia akikoroma kabisa. Taratibu nilisogea pembeni, niliutoa mkondo wake kifuani kwangu. Bila kumtikisa nilishusha miguu yangu chini. Haraka nilivua ile night dress na kuvaa nguo nyingine. Kama mwizi vile, nilinyata hadi mlangoni. Nilikishika kitasa na kukinyonga. Mlango ulifunguka. Taratibu nilipiga hatua kutoka nje. Nilipita mapokezi pale na kumkuta yule dada wa mapokezi akiwa na koroma kabisa. Sikutaka kumwamsha kabisa yani. Niliusukuma mlango. Afadhali ya kufunga, nilijisemea. Nilitembea kuelekea getini. Nikiwa nakaribia, mlinzi alinisimamisha. Dada, unaelekea wapi usiku huu? Aliniuliza. Nina dharura. Hata ukiwa na dharura muda huu haturuhusu watu kutoka nje. Unajua ikishafika saa 6 tu katika hiyo hoteli hakuna mtu anayeruhusiwa kutoka nje, aliniambia. Lakini mwenzio nina dharura, alafu nadhani unatuelewa mimi na mume wangu tuko hapa kwa muda mrefu. Hivyo hutakiwi kunifanyia hivyo unavyonifanyia. Ni utaratibu tuliojiwekea katika hoteli hii. Kama kweli ni dharura, ni vyema basi ukamuita mumeo akathibitisha naye. Nenda kamchukua mumeo, tuende kwa mumeo. Kama ataruhusu mimi sitakuwa na shida. Lakini peke yako hapana. Hairuhusiwi kwa watu mliokuwa wawili mmoja kutoka usiku, aliniambia. Nilijaribu kumdanganya na kumnyenganyenga kwa maneno matamu, lakini wape, ilikuwa sifuri jamani. Alishikilia msimamo wake jamani, sikuwa na namna nyingine. Nilirudi chumbani kwangu tu na kumkuta Samu akiwa bado kalala. Bila kumshtua, nilipanda kitandani na kujifunika shuka gubigubi jamani. Swala la kwenda kwa mganga limefeli. Kilichobaki hapa ni kujiokoa mwenyewe. Asubuhi na mapema nipasa kukimbia. Nitakimbia kwenda mbali, hakuna atakayenipata. Na asubuhi mlinzi hawezi kunizuia, nilijiambia. Nilijilaza nikisubiri masaa yaende ili asubuhi na mapema niweze kukimbia jamani. Usiku kucha sikulala, niliwaza yote iliyonitokea. Hivi nina gundu au? Nilijiuliza. Hapana, sina gundu. Ishu hapa ni kukubali kuolewa na watu nisiowajua vizuri. Kama ningejua mila zao na taratibu zao vizuri, na yote singenipata, niliwaza. Nilijilaza kitandani kusubiri asubuhi ifike ili niweze kukimbia jamani. Saa 11 alfajiri nilishtuka. Taratibu nilisogea pembeni ya Samu. Bila kumtikisa nilishuka kitandani. Nilivaa viatu vyangu na kuelekea mlangoni. Nikiwa mlangoni nilimgeukia kumwangalia Samu. Sikimbii kwa kuwa sikupendi. Hapana, nakimbia kuokoa maisha yangu. Nina mimba ya fisi na nikienda nayo kwenye ndoa ya kimila utakuwa ni mwisho wangu. Naomba nisamehe Samu, sina budi, yanipasa kuondoka, nilimwambia kimoyomoyo jamani. Nilishika kitasa, lakini kabla sijafungua nilisikia hodi kutoka nje. Mama yangu, hapo sasa. Ni nani huyu? Nilijiuliza. Nilifungua mlango, nilikutana uso kwa uso na mke wa Gabi akiwa na mama mdogo. Hapo sasa, tumekuja kuchukua tukakuandae, ndoa yenu itafanyika asubuhi, Hivyo ni muhimu tukakuandaa mapema, aliongea mke wa Gabi. We mwanamke vipi? Yaani bila hata salamu unaanza kutiririka tu, aliongea mama mdogo. Kwani kuna baya lote niliongea? Sio baya, lakini ilibidi tusalimie kwanza. Mungu wangu, nafanyaje sasa? Kila nilofanya linaharibika. Kwa nini? Kuna nini kwani? Nilibaki nikijiwazia kichwani jamani. Mke wa Gabi alikuja kunishika mkono na kunitaka tuondoke. Aliniambia ilibidi waje saa 10 alfajiri kunichukua jamani. Alafu tunaondokaje naye bila hata kumpa taarifa Samu? Aliongea mke wa Gabi. Haina shida bwana, tutampigia simu, aliongea mama mdogo. Tuliongozana kwenda nyumbani kwa kina Samu. Muda wote akili yangu haikutulia kabisa. Mapigo ya moyo yangu yalipiga kwa hofu sana jamani. Niliona hatari kubwa iliyo mbele yangu. Ilipofika majira saa 1 asubuhi walikuwa tayari wameshaniandaa. Waliniweka marembo mengi mazuri, walinivalisha nguo za kimila. Pamoja na kuwa nimevaa nguo za kimila, lakini bado mwanamke mie nilikuwa nimependeza jamani. Nilivutia na kuwa mzuri zaidi. We. Nikiwa kwenye chumba maalum, akili yangu yote iliwaza kutoroka tu, lakini kila nikiangalia mazingira kulikuwa hakuna njia ya kutoroka. Hivi nikiwaambia sitaki ndoa itakuwaje? Sio ataniacha niendelee maisha yangu? Niliwaza. Wazo hili halikukubalika kabisa na ubongo wangu. Nilikumbuka maneno ya dereva taxi. Pia nilikumbuka story nilizowahi kusikia kuhusu Sara, mpenzi wa zamani wa Sam. Hapana, kukataa sio dawa. Hapa ni kukimbia kuitoa hii mimba. Hii mimba ndio chanzo cha yote haya, niliwaza. Niliangalia kila pande za kile chumba kuona kama naweza kupata kitu kitakachosaidia kuitoa ile mimba. Lakini mara ghafla mlango wa chumba nilichopo ulisukumwa. Waliingia ndugu zangu wakiwa wameongozana na wakwe zangu. Hongera sana mwanangu, hatimaye shughuli yote unaenda kuimaliza kwa amani sasa, aliongea mama yangu. Mtoto wenu ana bahati sana unajua. Wengine shughuli kama hii huwa inaambatana na mambo mengi ya mazindiko mazindiko. Yeye anafanya bila mazindiko. Aliongea mama mkwe. Kwa nini wengine inaambatana na mambo ya matambiko? Aliuliza baba. Ni kwa sababu ya mimba. Ukiwa na mimba ya mumeo kwenye hii shughuli lazima tukufanyie matambiko ya kukukinga, maana bila hivyo unaweza kupata madhara makubwa sana maisha yako yote. Na kama mwanamke anakuwa na mimba ya mwanamume mwingine, hatari inaweza kuwa kubwa zaidi unajua. Kwa hiyo Judy mmemthibitisha ana mimba? Ndiyo, yeye na mumeo wamethibitisha hilo, ndio maana tuna mashaka nao kabisa. Muda ukifika yeye na mumeo watapita pale kwenye dawa za kiapo cha mizimu, then watafungishwa ndoa yao, aliongea mama mkwe. Muda wote waliokuwa wakiongea, mapigo yangu ya moyo yalikuwa akienda kasi jamani. Moyo wangu ulidunda sana, ulidunda nyie. Acheni. Jasho lilinitoka na mikono ilitetemeka kwa uoga nyie. Niwaambie tu au? Nilijiuliza moyoni. Hapana, haina haja kuambia. Ukute ni mikwara tu. Ukute hakuna baya lolote litakalonitokea, nilijiambia. Lakini licha ya uoga mkubwa na hofu kubwa niliyokuwa nayo, bado nilijipa moyo mtoto wa kike mie. Wazazi wangu na wazazi wa Samu wakiwa wanaendelea na mazungumzo yao, ghafla mlango ulisukumwa. Aliingia Samu, lakini kabla hajanifikia aliingia baba mdogo na Gabi. Walimshika na kumtoa nje kwa nguvu jamani. Gabi si alisema yuko Njombe? Nilijiuliza. Nikiwa najiuliza hayo, wazazi wangu na wazazi wa Samu nao walikuwa wakiulizana sababu ya Samu kuja mule ndani. Kwa nini nimemzuia kuonana na mkewe? Aliuliza mama. Kimila yetu hairuhusiwi bwana harusi na bibi harusi kuongea kabla ya ndoa, aliongea mama mkwe. Akiongea hayo nje, Samu alikuwa akiendelea kuvutana na ndugu zake. Aliendelea kuwataka umwachie aingie ndani. Eh bwana, niachieni bwana, na jambo zito la kumwambia mke wangu, aliwaambia ndugu zake. Lakini pamoja na kuambia hivyo hawakumwachia. Walimuondoa msobe msobe kumpeleka chumbani kwake. Samu anataka kuniambia nini? Nilijiuliza, lakini nilivyokuwa nikijiuliza taswira ya Gabi ilinijia kichwani mwangu. Kwa nini Gabi alidanganya yuko Njombe? Au alikuwa anajua nilichotaka kukifanya kwake? Lakini atajuaje? Kama anajua ina maana mganga ndio amemwambia. Nilijiambia. Imani yangu kwa yule mganga ilianza kutoweka jamani. Hatimaye muda wa shughuli ulifika, nilichukuliwa na kutolewa uwanjani. Miguu yangu ilitetemeka na mikono yangu ilicheza kwa hofu jamani. Kifuani mapigo ya moyo yalienda kwa kasi sana. Wapambe bila kujua hali yangu walichukua kitambaa na kunifuta majasho. Nikiwa uwanjani, Samu naye alitolewa katika chumba chake. Alikuwa akatulia. Sikufahamu aliambiwa nini kumtuliza.
Maana mara ya mwisho kumuona alikuwa amecharuka akitaka kuniona. Baada ya wote kuwa uwanjani, mzee wa mila, mzee Msomoni, alisogea katikati na kutaka tumsogelee. Kabla hatujafungisha ndoa, kitu cha kwanza ni kula kiapo cha kimila. Wote wawili mtapita pale. Eneo lile tumeweka zindiko na maagano ya ukoo. Mkishapita pale mtaenda kukaa kwa mbele kwa ajili ya ndoa yenu sasa, alituambia. Alimwangalia Samu na kumtaka aanze kupita yeye. Samu alipita bila matatizo na kwenda kukaa sehemu yake ya mbele. Ni kama watu wote walijua mtihani uliokuwepo kupita pale. Baada ya Samu kupita, walipiga makofi na kumpongeza jamani. Zamu yako mama, aliniambia. Alinipa ishara nikapite kwenye lile eneo. Moyo wangu ulipiga, jasho lilinitoka jamani, mwili wote ulitetemeka, kujiamini nilikokuwa nako kote kuliisha. Nilitaka kuinua mguu lakini nilishindwa jamani, nilishindwa kabisa. Jude, changamka, aliniambia yule mzee wa kimila. Je, ni nini kiliendelea? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya mwisho ya simulizi yetu nzuri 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 sana. Inaitwa Usiku wa Fungate Ulivyonitoa Machozi. Sehemu ya 15 na majibu yote, na itakuwa ni sehemu ya mwisho. Lakini mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti MC. Unaweza kumpata kupitia Facebook account yake, anatumia Kuruti MC. Unaweza kwenda kusoma story zote kali za jamaa huyo. Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa simulizi kali, simulizi nzuri, simulizi tamu za mapenzi, za kusisimua, za maisha na kadha wa kadha. Nikuombe tukutane katika sehemu ya mwisho. Na vipi?